Amwe chinukio na wewe achina maana oyago kibama. Nyumbani kwetu Waruguru ndivyo ambavyo tunasema, unachokiona wewe hakina maana, kuna watu wanakitafuta. Katalambula, nyumbani kwetu tunasema hivyo.
Naam. Mm.
Bwana, chinucho na wewe achina maana oyago chibama.
Mm. Hatari sana.
Kwilika.
Kulika.
Umenisikia?
Yeah.
Bwana, obrigado Jose Luis Miquissone.
Mm. Yes. Ila Harmonize.
Hiyo ni Kireno.
Mm.
Hapo ndo nasikia ila Harmonize.
Ila Harmonize. Konde.
Hatimaye ameachwa bwana Jose Luis Miquissone katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes. Simba.
Imenisikitisha mno na ndio maana leo nimeanza kinyumbani.
Yeah.
Chinucho na wewe achina maana yako chibama.
Mm. Yes.
Yaani kitu ambacho nakiona hakina maana kuna watu wanakitafuta.
Yep.
Umeelewa vizuri eh?
Sahihi kabisa.
Tutunze maneno hapa tuje tuzungumze na watu vizuri, lakini wacha niwaambie kwamba wakati najiandaa vizuri kukupa taarifa za Jose Luis Miquissone kuachwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, maana ni rasmi na naona hapa pia Brian James anapitisha hizo picha ili kuona uthibitisho kutoka kwenye klabu husika ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah. Mm. Simba. Simba.
Tunapoa nguvu bwana na Bati Quality ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Nunua bati leo ili uweze kufaidika kesho na kijana wako. Ukinunua bati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi, waranti yetu ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Narejea tena, chinucho na wewe achina maana weago chibama.
Mm. Sahihi.
Katalambula, tuanzie hapo.
Naam. Mm.
Kitu ambacho nakiona hakina maana wenzio wanakitafuta.
Wenzako wanaona kina yes.
Jose Luis Miquissone, ni nyakati sahihi za kuacha kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Yeah.
Jibu lako litaendana na kwa nini.
Yes. Klabu ya Simba Sports Club kuachana na Luis Jose Miquissone hauwezi kupata jibu la moja kwa moja.
Ndio.
Ndio hapo linakuja kwa nini? Ni kwa sababu ukitaka kumwongelea Luis Jose Miquissone yule ambaye alikuwepo kabla ya kuondoka, nafikiri neno kuachwa huwezi ukaliweka hata kwa bahati mbaya, kutokana na quality aliyokuwa nayo, makubwa aliyofanya na klabu ya Simba Sports Club, lakini uwezo wake binafsi kiasi kwamba anaenda Al Ahly kwa thamani kubwa sana.
Ndio. Very sure. Yes. Ndio.
Lakini kama utamwongelea huyu Luis Jose Miquissone ambaye amerudi kwa mara ya pili akitokea huko Al Ahly, unaweza ukasema ni sawa tu Simba kumwacha. Lakini pia kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba kwa miaka ya hivi karibuni ni wachezaji ambao walienda Uarabuni na kurudi ambaye akaonyesha kiwango labda ni Clatous Chota Chama, lakini wengine wote walikuwa wakirudi hakuna kiwango kizuri ambacho anakionyesha kulingana na kile ambacho walikuwa nacho. Unamzungumzia mchezaji kama Tuisila Kisinda ambaye alikuja na kuondoka hakufanya vizuri, na baadhi ya wachezaji wengine ambao waliwahi kuja na kuondoka.
Ndio. Okay.
Kiukweli kwenye football kila zama zina wakati wake, na ukiangalia Simba Sports Club wanataka kuijenga timu yao, Simba yao mpya ambayo itakuja na wachezaji ambao watakuwa, yani hawataki kuwa na timu ambayo fulani alifanya mazuri basi tuwe naye, kwa sababu kwenye kazi hakuna kuhurumiana.
Yes. Ndio. Ndio.
Fanya kazi ni kulipe mshahara, nipe kile ambacho nakitaka. Kuna kauli yako waga unaisema, wajibika, alafu
Kuna haki na wajibu.
yes, kuna haki na wajibu.
Na wajibu. Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Mfano hapa Data Sports, wajibu wangu mimi ni kufanya kazi.
Kazi.
Haki yangu ni kupata labda stahiki zangu ikiwemo mshahara, posho zangu kwa wakati.
Yes. Sahihi zako. Yes. Na kadhalika. Yeah.
Ndio.
Na kwa Luis Jose Miquissone inabidi afanye kazi ili baadaye ndo adai haki yake.
Ndio.
Lakini kama kazi haionekani, yani hata wewe mwenyewe kuja kudai haki yako kunakuwa na changamoto.
Okay.
Luis Jose Miquissone amerudi katika michuano ya CAF Champions League, hakufunga goli hata moja, ana assist moja tu.
Ndio.
Lakini pengine labda kiwango kizuri alikionyesha katika michuano ya Mapinduzi tu, michuano ambayo wao kama vilabu huwa hawawekaji katika priority yao, kwa maana hata ukitoka tu hatua ya awali wao hawana shida, huko ndipo ambapo aliperform. Ukija kwenye ligi ni mechi chache sana ambazo ameonyesha, lakini hana namba nzuri za kufanya Simba waweze kubaki nao. Young Africans wakati wanaijenga Yanga yao, kuna wachezaji wazuri sana waliwaacha kiasi kwamba hadi watu wanashtuka, hadi huyu kaachwa, hadi huyu anaondoka, lakini wakaja wengine wakafanya kazi.
Ndio.
Nao Simba nafikiri wametoka huko sasa, nao wanataka mchezaji ambaye atakuwa anaonyesha. Ni kweli alikuwa mchezaji mzuri, lakini kwa sasa hivi je, ana huo ubora aliokuwa nao?
Okay. Ndio.
Hana. Anawekwa pembeni, anakuja ambaye anaweza. Sasa jibu sahihi litakuja pale ambapo je, huyu ambaye atakuja atakuwa na uwezo?
Kama atakuja mchezaji ambaye atakuwa uwezo wake wa kawaida, ni bora angebaki na Luis Jose Miquissone, wakampa game time, akaweza kucheza akarudi katika kiwango chake.
Ndio. Yes.
Lakini kama atakuja mchezaji ambaye atakuwa na ubora mkubwa sana, sidhani kama wataendelea kukumbuka kwa nini tulimwacha Luis Jose Miquissone. Lakini kwa kumwangalia Luis Jose Miquissone unaweza ukasema ni sahihi kuachwa. Angalia hata timu yake ya taifa ya Msumbiji tayari amepoteza namba, hakuitwa katika michuano ya AFCON.
Yeah.
Hata hizi mechi za kirafiki unaona haitwi. Hata akiwa na Simba Sports Club ni mechi chache sana ambazo amezicheza. Kuna muda unaambiwa injury, kuna muda hakuna taarifa tu sahihi kuhusiana na yeye, unamuona tu upo nje. Kwa hiyo Simba Sports Club wameamua kufanya maamuzi magumu, kuachana na wale wachezaji ambao kipenzi na kuwaleta wachezaji ambao watafanya kazi. Kwa hiyo tunasubiria replace yake ni ipi. Tumeona afisa habari ama meneja habari na mawasiliano Simba Ahmed Ally amesema kwamba kwanza tunaanza kutoa goodbye, then baadaye tutakuja kutoa welcome.
Ndio. Welcome.
Yes. Kwa hiyo tunatunza maneno yetu kwa sababu hatujui replace yake nani.
Ndio.
Acha aende, tunasubiri je, huyu ambaye atakuja tutamwangalia na yeye, then baadaye tutarudi tuangalie ilikuwa sahihi kumwacha Luis Jose Miquissone ama walikuwa wamefeli kumwacha Luis Jose Miquissone kama walivyofanya wakati wa mwanzo, wakamwacha Chama, wakamwacha na Luis Jose Miquissone, wakamleta Duncan Nyoni, wakamleta Papi Ousmane Sakho, wakamleta Peter Banda.
Okay. Ndio.
Mwisho wa siku akaona kama amefeli, wakajaribu kumrudisha Clatous Chota Chama ikafanikiwa, wakajaribu kumrudisha Luis Jose Miquissone akashindikana, wakajaribu kwa mara ya pili wakashindikana, wamejaribu mara ya tatu wamempata, lakini naye hajaonyesha kile ambacho amekionyesha. Kwa hiyo hatuwezi kumaliza maneno, tunasubiria tuone replace yake ni nani na nini ambacho atakifanya.
Ndio. Ndio.
Yes.
Bwana, na wewe pia ni miongoni mwao kwamba Miquissone bado hajaonyesha kile ambacho Simba wanakitaka.
Yeah, nabaki humo bado hajakionyesha.
Tunabaki humo. Ndio. Lakini ziko pia sababu za watu wengi, wadau wa soka wanazieleza sababu ya kuacha Jose Miquissone aporejea kwa mara hii ya mwisho, amerejea kwa kiwango kikubwa mno cha mshahara, jambo ambalo Simba wakaona kile ambacho anakitoa na anachokipata ni vitu viwili tofauti, jambo ambalo linauia ugumu kuendelea kubaki naye, na jitihada za kutaka kumpunguzia mshahara zilifanyika, lakini mchezaji inaonekana hakuwa tayari.
Yes. Yes. Yeah. Ni tofauti. Yes. Naye sahihi. Hakuwa tayari.
Umeelewa vizuri, analipa fedha nyingi sana Jose Luis Miquissone.
Yes. Yes. Yeah, nyingi, nyingi, nyingi.
Kwa kawaida wanasema unaweza kulipa wachezaji wawili au watatu wenye kiwango bora tu kwa mataifa
Ya kawaida hapa kati ya mchezaji unaweza kumtoa Zambia hapa, Kongo, yes.
ya ukanda wetu huu Afrika Mashariki na Kati. Yes. Umeelewa vizuri, unaweza kugawa mishahara ya wachezaji watatu na wakawalipa vizuri mno, kwa sababu inasemekana Jose Luis Miquissone alikuwa anapokea mshahara zaidi ya milioni kama 40 za Kitanzania, ni zaidi.
Watatu. Sahihi kabisa. Yeah, nyingi, yes.
Unaona vizuri eh?
Yeah.
Sasa kwenye soka letu la Tanzania mchezaji analipa milioni 10 tu, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakiwasha kweli kweli.
Wanakiwasha 10, 15, 11, ya wapo wengi.
Umeelewa vizuri eh? Ni miongoni mwa wachezaji wazuri mno.
Feni 16
Faisal Salum kiwango chake kile chote anakula 16 Azam FC.
16. Sasa unamlipa mara ngapi hapo?
Umeelewa vizuri eh? Unamlipa mara tatu ya Faisal Salum, lakini mwisho wa siku pia mchezaji aonyeshi.
Sahihi kabisa.
Mimi bado naona kama vile upande wangu, na ndio maana nimesema nyumbani kwetu tunasema kitu ambacho nakiona cha nini, kuna watu wanakitaka.
Yeah. Yeah.
Umeelewa vizuri eh? Mimi nahisi Miquissone kama vile alikuwa anarejea kwenye ubora wake, mbali na pesa ambayo alikuwa analipwa ni nyingi, lakini alikuwa anarejea kwenye nini?
Yes, yes. Yeah.
Kwenye ubora wake.
Yeah.
Wangesajili wachezaji wengine, umeelewa vizuri, lakini nafasi yake ingebaki, tunaamini angerejea.
Yes.
Mimi naamini hivyo. Miquissone ni miongoni mwa wachezaji bora mno, na usishangae akisajiliwa upande wa pili akaenda kufanya vizuri kama ikitokea.
Ni yeah, mi
Hahusishwi na Yanga, maana hapa pia watu wanamchuna kuni vibaya.
watu wake sawa, yes, yeah.
Yes. Lakini kama akisajiliwa upande wa pili anaweza kwenda kufanya kazi bora na iliyotukuka.
Yeah, ni kweli ambacho unakisema. Katika umri wa miaka 28 anaenda 29, miezi kadhaa hapo mbele. Luis Jose Miquissone ana kiwango kikubwa sana, ni mchezaji mzuri sana, lakini mchezaji ambaye anahitaji muda. Sasa Simba Sports Club pengine labda amefikiria, je, itachukua muda gani? Labda atahitaji nusu msimu tena. Kwa hiyo tunamlipa mshahara afu bado tunamsubiri nusu msimu. Alafu ubaya unakuja pale ambapo wakati wewe unamsubiri Luis Jose Miquissone, kumbuka kuna mechi zipo.
Ndio.
Kwa hiyo hauwezi ukasema mechi hii ni mweke, mechi hii ni mweke, ilhali unakuta bado mechi unaweza ukafanya nini? Ukaja kupoteza. Kuna Luis Jose Miquissone, kuna Oba Kramo. Luis Jose Miquissone bado hajarudi katika kiwango chake.
Yes.
Kramo hajacheza kabisa msimu mzima. Kwa hiyo kubaki na hawa wachezaji wote wawili inakuwa ni changamoto. Lazima mmoja aondoke.
Unafanya betting hapo.
Ya, hapo nafanya betting kwa sababu utajiuliza, sawa, Luis Jose Miquissone namuongeza mkataba tena mwingine, bado ataendelea kujivutavuta ili kurudi katika kiwango chake.
Ndio.
Wakati huo na Aubin Kramo ambaye umetumia gharama nyingi sana, alafu pengine naye labda aje kukuonyesha. Mwisho wa siku utajikuta Umezivunja nafasi mbili za wachezaji wa kigeni, umebaki na nafasi 10. Hapo ndo unaanza sasa kwenda kufanya usajili katika dirisha dogo, unaanza kufanya ule usajili wa kushtukiza. Mwisho wa siku unaleta wachezaji ambao wanalalamikiwa, mfano kama Jobe pamoja na Fred Michael. Kwa hiyo mimi nafikiri Babacar Sarr naye ambaye anaongelewa.
Usimsahau Babacar Sarr naye.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni kweli Luis Jose Miquissone ana kiwango bora sana, lakini lazima kwanza pia ujiulize kwa nini pia mpaka Msumbiji pia bado anaachwa mchezaji ambaye alikuwa katika ubora wake. Lakini pia ifike hatua msiangalie huyu ana kiwango gani, huyu ana kiwango gani. Kama fomu yake imeshuka ama kiwango chake kimeshuka kutokana na vitu ambavyo nyewe mnaviona na mnajua upo uwezekano wa kupata mchezaji bora, basi mnamwacha. Young Africans amemwacha Yannick Bangala, alikuwa kwenye ubora wake.
Yes, alikuwa kwenye ubora. Yeah.
Ya kina Juma Shabani, Fiston Kalala Mayele wameondoka, watu wanasikitika.
Watu wanasikitika.
Hata kocha pia Nasreddine Nabi ameondoka, lakini wamekuja watu panda mti.
Kata mti, panda mti.
Kwa hiyo mwendo ni huo, kata mti, panda mti. Baadaye utaangalia kama umekosea utaenda kurekebisha kwa mbele, kwa sababu sidhani kama mchezaji upo mmoja tu Luis Jose Miquissone, na sidhani kama ukizunguka Afrika nzima kwamba Luis Jose Miquissone ndo mchezaji ambaye yupo top. Hapana, wapo wachezaji wengi.
Ndio.
Tusubiri tuone tajiri naye, tajiri sikarudi.
Yes.
Tusubiri tuone nani ambaye atamshusha.
Sawa. Bana, ukiona unakatwa mti jua watu wanataka wapande mti mzuri zaidi ya huo ambao umekatwa. Hivyo tusimalize maneno, tusubiri klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba watakavyoendelea kufanya usajili wao, maana wanaoachwa kidogo wengine wanashtua. Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa top scorer wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa nyakati tofauti tofauti na katika klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia Jose Luis Miquissone ni miongoni mwa wachezaji bora mno, alipotea, lakini siku za hivi karibuni alikuwa anaonekana kama ni mchezaji ambaye anarudi kwenye kiwango chake, lakini pia jina lake rasmi leo limefekwa kwenye kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa na hapa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera yuko Brown James. Tukutane tena muda na wakati mwingine, itosha kusema kwa heri.